Mtu wa Mungu, wajua neema ya Mungu ndiyo inayotuwezesha katika maisha yetu. Hata tangia kuokoka ni neema ya Mungu iliyotuwezesha katika mengine na ambayo tunayoyafikia katika ya maisha ya wokovu, ni neema ya Mungu inayotuwezesha. Popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na nakukaribisha zaidi katika neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Tuambatane tukijifundisha neema ya Mungu inayofanya yasiyowezekana yanawezekana. Neema ya Mungu inayofanya yasiyowezekana yanawezekana. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na karibu sana, na ningependa tusome neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu kile cha Waibrania. Nataka tusome kitabu kile cha Waibrania sura ya 4 na nitasoma ule mstari wa 16. Waibrania sura ya 4 na nitasoma ule mstari wa 16, na Biblia inasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Baba, zungumza nasi kupitia neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, tunajisalimisha kwako. Tunamruhusu Roho Mtakatifu akachukua usukani na akafundishe kila mmoja wetu kulingana na jinsi anavyotaka tukalielewe ili neno zaidi, tukaimizike, tukapate mwelekeo zaidi, tukarekebike, na ili Mfalme mkuu na mtakatifu neno lako likafanye kazi katika maisha yetu, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, na jinsi nimekuambia, tunazungumzia neema ya Mungu inayofanya yasiyowezekana yanawezekana. Na hivyo tumeona mahala tumesoma, Biblia inakuwa inatuambia vizuri zaidi, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Tunaambiwa ya kwamba tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, na ili tukapate rehema. Rehema kwa lugha nyingine ni huruma zake Mwenyezi Mungu, na ndiposa tunapokea rehema tunapokikaribia kiti kile cha neema, tunapokea rehema na zaidi tunapokea neema. Mungu akishatuhurumia zaidi tunawezeshwa, na hivyo uweza na ambao Mungu anatupa, Biblia inasema ya kwamba tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji katika haya maisha. Mtu wa Mungu, shika hili. Tunapozungumzia neema, tunazungumzia kuwezeshwa. Maana yake ni kupata, kupokea baraka na ambao au kustahili. Maana ya neema ni kuwezeshwa kupokea wema na ambao kustahili, kuwezeshwa kupokea upendo na ambao kustahili. Angalia, Biblia inatuambia Mungu alitupenda hata kabla tumpende, hata kabla tumjue, wakati tulipokuwa tumepotea. Na hivyo ni kumaanisha nini? Neema ya Mungu ilitufikia. Na ndio maana Tito anakuwa anazungumza na anasema jambo pale. Unapoangalia kitabu cha Tito, unapoangalia kitabu kile cha Tito sura ya 2, nitasoma ule mstari wa 11 na 12. Biblia inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa mabaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Unaona, maisha yetu kama Wakristo inaanza na neema ya Mungu, maana neema imeachiliwa kwa watu wote, na hii neema inatuwezesha, inawaonya wanadamu wote, imefunuliwa. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Si ati nilistahili kuokoka, ni neema imenisaidia.
Ni kuwezeshwa, nimewezeshwa na Mungu kupitia neema zake, kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, na Biblia inaendelea kusema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Na hivyo kuna mtu amekuwa akijiuliza, umewezaje kuishi maisha kumpendeza Mungu katika ulimwengu wa sasa uliojawa na anasa? Umewezaje kukaa katika hiyo ndoa? Unamwambia ni neema ya Mungu imeniwezesha. Maana tunapoangalia neema inamaanisha kuwezeshwa, yaani kipendeleo. Acha nitumie word, inamaanisha kupendelewa na Mungu. Na hivyo unapendelewa na Mungu, unapokea baraka na ambazo hukustahili. Baraka ya wokovu hukustahili, maana umependelewa na Mungu, ndio maana umeipokea. Wema na ambao umeendelea kuupokea hukustahili, ni kupendelewa na Mungu, umependelewa. Baraka, wema, upendo hukustahili, ni Mungu amekupendelea. Msamaha haukustahili, ni Mungu amekupendelea. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, haya mambo yote ambao hujaupatia kwa matendo yako, haujapata upendo kwa matendo yako, haujapata msamaha kwa matendo yako, haujapata kutendewa wema kwa matendo yako, Mungu ndiye amekupendelea kupitia neema yake. Ndiposa anatuambia basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, maana kila mtu pale anawezeshwa. Ukikaribia ukiwa na ujasiri, ukijua nimeenda kwa baba yangu, nimekaribia aliyeniumba. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema. Angalia, neema ni ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unapoangalia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo inasema naye nini? Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba. Neema ni ya Yesu Kristo na ni ya Mungu, imeachiliwa kupitia Yesu Kristo. Ndio maana tunasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Kristo unapompokea, unapokea neema. Mungu amekupa neema kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni kupendelewa, ni kuwezeshwa. Kuna mambo hatukuyastahili, lakini Mungu kwa neema zake anatupa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo neema ndicho chanzo cha mambo yote tuliyo nayo katika haya maisha. Neema ndiyo chanzo pia cha baraka za Mungu katika maisha yetu. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema neema ni chemichemi ya baraka zote za Mungu na manufaa yake mengi katika maisha yetu tukiwa ndani ya Kristo. Ndio maana tunaambiwa tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, na ili tupokee rehema, tupokee fadhili zake, tupokee huruma zake, na zaidi tukawezeshwe, tupokee neema. Akishakuhurumia anakuwezesha kupitia neema yake wakati wa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, kabla Mungu hajamtumia mtu kwanza humpa neema, fadhili usioistahili anakupa, kisha humpa neema ya uweza na nguvu ya kutekeleza vizuri kazi au wito aliyompa. Na ndio maana neema ya Bwana wetu na ambayo imeachiliwa, iokoayo, imeachiliwa kwa wanadamu wote. Kwa hivyo inaanzia hapo. Hata wokovu, maana ni kupitia wokovu anakuita, anaachilia neema. Ile neema ndio inakuwezesha, inakupa wokovu, na ikishakupa wokovu inakuwezesha baada ya hapo kumcha Mungu, kusema hapana kwa dhambi. Na unaposema hapana kwa dhambi, unapomcha Mungu unaanza kupata. Mungu anaanza kukuhurumia, Mungu anaanza kukuwezesha kupata mengine au kustahili. Anakuwezesha kufanya hiyo huduma kwa njia ya urahisi, hata wakati matatizo yapo anakuwezesha. Maana hii neema ni ya kutusaidia wakati wa shida.
Na ulimwenguni, Biblia Yesu akasema ulimwenguni mnao dhiki. Kwa hivyo ni kumaanisha hii neema imeachiliwa itusaidie hata katika dhiki, itusaidie katika dhiki. Wakati hujaokoka uko katika dhiki, na hivyo inaachiliwa, inakuokoa kwanza, inakutengeza kwanza, na kisha inaanza kukuwezesha. Mungu anaanza kukuwezesha. Biblia inasema tumkaribie Mungu kwa ujasiri kwenye kiti cha neema ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali na mazingira ambayo hayawezi kushughulikiwa isipokuwa kwa neema ya Mungu. Katika haya maisha tunayaishi kwa neema ya Mungu. Yeye ndiye anatuwezesha, na no wonder anatuambia na laaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kwa sababu gani? Neema iokoa wanadamu imeachiliwa, na haijaachiliwa tu ituokoe peke yake, imeachiliwa kutuwezesha katika huduma, imeachiliwa kutuwezesha katika mambo yote tunayafanya. Angalia, Mungu akawaambia wana wa Israeli nini? Mtakapoingia katika nchi yenye asali na maziwa, mtakuwa na vyote mnavyohitaji, lakini msije mkasahau kwamba mimi ndimi niwapaye neema ya kutengeza mimi ndimi ninayewawezesha. Hilo Mungu anataka tutambue. Kwa hivyo kuna hali na mazingira ambayo hayawezi kushughulikiwa isipokuwa kwa neema ya Mungu. Neema hufanya yasiyowezekana yanawezekana. Mungu ndiye chanzo cha neema yote. Unapoangalia katika Biblia mifano, angalia katika Mwanzo sura ya 6. Angalia Mwanzo katika sura ya 6 pale, ule mstari wa sura ya 6 mstari wa 8, Biblia inakuwa inazungumzia kuhusiana na mtu anaitwa Nuhu, na Biblia inasema hivi, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu alipata neema mbele za Mungu, ndipo akaagizwa kujenga safina, kazi iliyochukua miaka 120 kuikamilisha. Bila neema, shika hili, bila neema ya Mungu mtu hawezi kubeba au kukamilisha kazi kubwa ya namna hiyo. Neema ya Mungu hutufanya tufanikiwe pale ambapo wengine wameshindwa, maana sisi tumekikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Tunakikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, kwa kumcha Mungu, kwa kutamani kumcha Mungu, kuwa na ile hofu ya Mungu, kumcha Mungu. Nuhu, Biblia inasema vile, ndio maana akapewa wajibu na akapewa neema. Biblia inasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana, akawezeshwa, akapendelewa na Bwana. Kulikuwa na watu wengi, lakini alipendelewa na Bwana. Si kumaanisha hakustahili kuangamia, Lakini alipendelewa na Bwana, aliwezeshwa na Bwana. Mfano mwingine wa Biblia, tunapoangalia katika kitabu cha Esther, sura ile ni ya 2 mstari wa 17 na 18, Biblia inasema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanye awe malkia badala ya Vashti. Ndipo mfalme alipowafanyia karamu kubwa maakida wake wote na watumishi wake, yaani karamu yake Esther. Akafanya msamaha katika majimbo yote, akatoa zawadi sawasawa na ukarimu wa mfalme. Si eti Esther alikuwa mrembo, Biblia ina rekodi vizuri zaidi. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Hii neema ilitoka kwa Mungu. Ndio maana mfalme anampendelea, mfalme anampenda. Si eti alikuwa mrembo, Angalia hapa, mfalme alimpenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali kuliko mabikira wote. Hivyo akavikwa taji na kufanywa malkia badala ya Vashti. Neema haikujali kwamba Esther alikuwa mkimbizi na hana wazazi. Siku ya leo katika mifano nimekupa inatufundisha nini? Tunachohitaji ni kukaribia kiti cha neema, na hii neema imeachiliwa kwa watu wote, neema iokoayo. Hii neema ukiruhusu kwanza, itakuokoa, itakuwezesha kuisikia sauti ya Bwana. Roho Mtakatifu anapofunua uovu ndani yako, ni neema inakuwezesha kuweza kuelewa na kuweza kusema ndio kwa sauti ya Kristo. Na kisha hiyo neema ndio baada ya kuokoka ndio inakuwezesha kuwafikia mambo wengi wameng'ang'ana. Nimekuonyesha mfano, neema ilisababisha Esther hakujulikana kama ni mkimbizi. Biblia inatuambia tukikaribia kiti cha neema na ili tupate rehema na neema itakayotusaidia wakati wa mahitaji. Esther alikuwa katika hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na neema ikampendelea, neema ikamwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Nasi siku ya leo tunaweza tukakaribia kiti cha neema kwa ujasiri, tukaelewa ya kwamba si kwa uweza wetu, hatukuokoka kwa sababu ya uweza wetu. Hata Biblia inatuambia tusijigonge kifua, ni kwa neema tumeokolewa, si kwa bidii zetu, si kwa uweza wetu, hatukustahili. Sawia na vyote ulivyo navyo, afya njema ulio nayo, haukustahili. Ni Mungu amekuhurumia, ni Mungu amekupendelea. Angalia, kuna watu wanaomjua Mungu na wanatembea na Mungu na hawajatenda dhambi, lakini bado kuna mambo na ambayo hawajafikia. Sikumaanisha waendi mbinguni, wataenda mbinguni, lakini wewe haukustahili. Hata kuna uwezekano ndio umeokoka, lakini umeishi katika dhambi, lakini Mungu anakuwezesha kupiga hatua na kuwezeshwa. Kwa sababu gani? Neema ya Bwana inapokupendelea. Unataka neema ya Bwana ikakusaidie, basi lazima useme hapana, uiruhusu, umwelewe Kristo na umruhusu Kristo katika maisha yako na ujisalimishe kwa Mungu. Naelewa ya kwamba neema ya Mungu kama ile ya Esther, ninatangaza ikupate mwaka huu, ninatangaza ikufanikishe katika kila jambo, katika jina la Yesu Kristo. Neema iliyokuwa na Nuhu ikakuwezesha kuwafikia na kushinda na kufanya hiyo kazi inayoonekana uwezi ukaiweze. Ndio watakuchekelea. Nuhu alichekelewa, lakini neema ya Bwana ilimwezesha kukatana na kuchekelewa. Ndio aliyedhihakiwa, lakini neema ya Bwana ilimwezesha. Tuliona Tito anatuambia vizuri, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Si Mungu atusaidie na tuikubali hii neema, neema ya Mungu inayofanya yasiyowezekana yanawezekana. Na hivyo unaweza ukamtumainia Mungu, unaweza ukamwangalia Mungu, na neema yake inayofanya yasiyowezekana yawezekane itakumulika na utaipata na itakuwezesha. Baba, ni asante kwa kuzungumza nasi kupitia neno lako. Ni asante Mfalme mkuu na mtakatifu kwa kunena na kila mmoja wetu kuhusiana na hii neema yako Mungu wetu, na ambao Mungu wetu umeachiliwa kwa watu wote. Hii neema ndio inayotuokoa, hii neema ndio inayotusaidia, hii neema ndio kila kitu kwetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, tusaidie siku ya leo, kuanzia siku ya leo tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, kwa kumpokea Kristo. Ndiyo hii neema imeachiliwa, neema iwaokoayo wanadamu wote imeachiliwa kwetu. Turuhusu tukakukubali wewe Kristo. Labda uko pale unanitazama siku ya leo na unasema, Mchungaji Benson, mimi ningependa kumpokea huyu Yesu Kristo. Neema imenifikia siku ya leo, neema iokoayo imenifikia, na ningependa kutekeleza wajibu wangu Wa kuamini, maana nimeamini, ningependa kumkiri Yesu Kristo, ningependa kuokoka. Huko pale ungependa kuokoka, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye safari na ambayo nimeanza siku ya leo, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naokoka na kuamini. Mfalme mkuu na mtakatifu, na kushukuru kwa wana ambao wamekubali neema ikafanye kazi katika maisha yao. Baba, wamemkiri Kristo na ni neema ndio imewawezesha. Roho Mtakatifu, jinsi neema imewawezesha kutambua ni wewe unayenena na wao ndani yao. Baba, neema imewawezesha kusema ndio kwa sauti yako. Pia hiyo neema Baba kawape, ikawawezeshe kusema hapana kwa dhambi, ikawawezeshe kutembea katika utauwa, na zaidi neema ikawawezeshe, ikawape kipendeleo, wakawezeshwa kuwafikia mambo na ambayo hawangeweza kuyafikia. Jitukuze Roho Mtakatifu wa Mungu na ujiheshimishe milele yote. Na kushukuru tunapoanza shughuli za siku na kuendelea. Baba, ninaomba utatuongoza. Baba, ninaomba utatuwezesha. Baba, ninaomba Mungu wetu utafundisha mikono yetu kutengeza faida. Neema yako itaandamana nasi, itatuwezesha yote, ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Walio wagonjwa natangaza uponyaji juu ya maisha yao katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze unapoponya watu wako, jitukuze unapofungulia watu wako milango, jitukuze unapo na hata vunja vunja hayo malango ya chuma na ya shaba na kuwapa watu wako mali zilizofichika, maana ni neema. Yale hawakustahili wastahilishe Baba, kwa utukufu wa jina lako. Tukuka na heshimika milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, umelifuatilia, limekuwa la baraka kwako. Mtolee Mungu sadaka zako kupitia M-Pesa line ni 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya, labda unalipa kupitia Sendwave Remit, ni kupitia, unaanza na kodi ya Kenya. Ni hiyo tu M-Pesa line, lakini unaanza na kodi ya Kenya +254 792 593648, +254 792 593648. Asante sana unapomtolea Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi hiyo kesho, mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel Madhabahu Yake Mwenyezi Mungu, Kambi ya Wateule. Acha notification, finya notification bell unapo subscribe, na ili unapoweka kila video ukaipate. Like, wacha comment yako na Mungu atakubariki na kupenda sana, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.